Watazamaji wa chaneli yetu Injili TV, siku ya leo tumefika katika kanisa la Adonai lililopo hapa katika kata ya Kiranyi, maeneo ya Freedom, na tuko na mama mchungaji hapa. Karibu mama, utusalimie.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu.
Siku ya leo tuna tamasha kubwa linaendelea mahali hapa. Tunataka atujuze mawili matatu kuhusu kanisa, kwamba wanapatikana wapi, yeye mwenyewe ndiye atatuambia vizuri. Karibu.
Asante. Mi naitwa Mchungaji Esther, ninakaa Sakina Kiranyi, kanisa la Adonai Nisi Pentecoste Church. Adonai Nisi ni kanisa la ukombozi. Yesu Kristo ametuweka nyakati hizi za mwisho kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Mungu.
Na siku ya leo mmeweka tamasha kama hili. Hili ni tamasha la ngapi kuwepo mahali hapa?
Hili ni tamasha la pili.
Na matamasha kama haya mnatamani mfanye kwa namna gani iwe tofauti na mengine?
Tunatamani Mungu ajitukuze mahali hapa, kwa kuwa kanisa la Adonai Nisi ni kanisa la ukombozi. Kwa hiyo tunatamani watu waokoke, wakombolewe, wawekwe huru, watolewe gizani na kuingizwa nuruni, watolewe magerezani walikofungwa, magereza ya rohoni na ya mwilini, wawe huru.
Natamani mara baada ya kumaliza ibada ya siku ya leo, kwa sababu hapa ndio mwanzo, mnatamani tukitoka watu watoke kwa namna gani?
Tunatamani watu wakitoka wao wamefunguliwa na kuwekwa huru.
Tunaamini haya yote yatatokea na Mungu yuko pamoja nasi, na ndio maana tumeweka kambi mahali hapa. Ni mama mchungaji wa kanisa la Adonai Pentecoste hapa Freedom, tunazungumza naye mawili matatu. Una neno gani ambalo unataka kuambia watazamaji wetu wa Injili TV?
Nawaambia hivi, karibuni kwa Yesu. Yesu Kristo atawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli.
Ndio, asante. Ni mama mchungaji wa kanisa la Adonai, yupo hapa maeneo ya Freedom. Tupo pia na baba hapa, na yeye ni kiongozi, ni katibu wa matamasha kama haya. Tunataka baba tufahamu kwamba haya matamasha, huu umoja wenu unaitwaje?
Huu umoja wetu ni umoja wa makanisa ya Kipentekoste katika eneo letu la Kiranyi. Kwa hiyo makanisa yote ya Kipentekoste katika eneo la Kiranyi tunakuwa na umoja huu, na matamasha haya yanaandaliwa, tunaandaa kwa pamoja kupitia umoja huu.
Hii umoja kwa sasa inaitwaje jina lake?
Ni umoja wa makanisa ya Kipentekoste CPCT, Christian Pentecostal Churches in Tanzania, lakini katika zoni ya Kiranyi.
Mama mchungaji amesema kwamba kwa kanisa hili ni tamasha la pili. Je, kwa makanisa mengine kuanzia mfululizo wa kuanza matamasha haya, nyie kwa kuanza hili ni tamasha la ngapi?
Tulianza rasmi kufanya matamasha yetu mwezi wa 10 mwaka wa 2020, na kwa mahali hapa ili ni tamasha la pili, lakini kwa ujumla ni tamasha la tano sasa.
Kama ni tamasha la tano, matokeo gani mmepokea kutoka mlipoanza mpaka sasa?
Na tumepokea matokeo makubwa. Kwanza, washirika wetu wa makanisa yote bila kujali dhehebu wanafahamiana, vijana wanafahamiana, watumishi pia wachungaji wanakutana pamoja, wanafahamiana, wanashirikiana huduma na karama. Kwa hiyo tumeendelea kuona, lakini pia kuna kuwepo na uamsho wa Injili. Kupitia matamasha haya kuna kuwepo na nguvu ya Injili kwamba hawa waimbaji wanapokutana, wanapoimba pamoja, watumishi wanapofundisha, uamsho unaendelea kutokea kwenye eneo letu.
Mtazamaji wetu wa Injili TV anatutazama mahali alipo, mnamwambiaje kuhusu wao? Kuna gharama yoyote ya kujiunga kama anahitaji kujiunga?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hakuna gharama yote ya kujiunga kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste. Kila dhehebu au kila kanisa tunawakaribisha sana, lakini pia waumini wetu kupitia makanisa yao wanahamasishwa na wachungaji kuhudhuria. Kwa hiyo mtu yoyote bila kujali ameokoka au hajaokoka anakaribishwa sana. Anaposikia matangazo makanisani au hata kupitia vyombo vingine kama hii channel ya Injili TV, anaposikia ratiba ya tamasha, sisi tunamkaribisha tu bila kujali dini yake wala dhehebu lake aweze kuhudhuria. Lakini pia nisisitize kwa wale waimbaji binafsi na zile kwaya zetu, ni muhimu pia wanaposikia ratiba za matamasha waweze kuhudhuria.
Kuanzia mwanze kwenye haya matamasha, idadi ya waumini ambao wameingia na kuhudhuria na kufurahia imefika kama wangapi kwenye tamasha moja?
Idadi ya juu kabisa ambayo tumewahi kuwa nayo ni watu 187. Lakini idadi ya chini ambayo tumewahi kuwa nayo ni kama watu 90 na kitu.
Na leo mnatarajia kupokea kama waumini wangapi?
Tulitarajia tupokea hata zaidi ya watu 200. Kwa hiyo inategemea sasa mwitikio, lakini kwa kadiri tulivyoweza tumejitahidi kuhamasisha.
Asante ndugu mtazamaji wa Injili TV, tunaendelea na maswali yetu. Tuko na mama hapa. Mama, karibu, jitambulishe.
Mimi naitwa Mwalimu Lilian wa kanisa la Adonai Nisi Pentecost.
Na kwa hapa wewe ni nani?
Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu.
Unafundisha neno la Mungu kwa njia gani?
Kwa njia ya Biblia.
Asante sana mama kwa kufika mahali hapa, tunafurahia kuwa na nyie. Hii ni Injili TV moja kwa moja kutoka kanisa la Adonai lililopo hapa maeneo ya Freedom. Mungu awabariki kwa kututazama.
Mchungaji wetu hapa anaitwa Pastor Lorivi. Karibu mchungaji, tusalimie, unene neno moja kuhusu tamasha letu limeendaendaje.
Bwana asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Basi naitwa Mchungaji Lorivi Pefas Wandeti. Ninamshukuru Mungu, tulikuwa kwenye kongamano la tamasha la kumsifu Mungu kama makanisa yetu ya Bakomo Kiranyi, na tumemwona Bwana, tumebarikiwa, tumeona Mungu akitenda mambo makubwa, na sasa tumefika mahali ambapo tunaelekea nyumbani. Tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia tena, tutaonana tena siku nyingine. Barikiwe na Bwana.
Amina, asante mchungaji. Huyo ni mchungaji wa kanisa la Pefas Wandeti. Tuendelee.
Amin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel, nimekuja kushiriki katika tamasha katika muungano wa makanisa mbalimbali. Tumebarikiwa sana na siku ya leo.
Tamasha umelitazamaje? Umeonaje muonekano wake?
Tamasha liko vizuri, linapendeza sana. Kwa wakati mwingine tunatakiwa kushiriki alafu tufanye mambo makubwa zaidi ya haya.
Unamshaurije watazamaji wetu wa Injili TV ambao hawajafanikiwa kufika mahali hapa?
Watu wa Injili TV ambao hawajafanikiwa kufika mahali hapa, ningetamani sana kwa wakati mwingine waweze kufika na kushiriki pamoja na sisi katika matamasha mbalimbali.
Asante. Dada hapa, dada tusalimie, unaitwa nani?
Daines.
Unaitwa nani?
Daines.
Wewe ni wa hapa hapa au ni wa nje ya kanisa la Adonai?
Kanisa la Sinai.
Umeona onaje tamasha la leo?
Ilikuwa zuri kweli sana.
Umefurahi? Mungu akubariki. Umeonaje tamasha la siku ya leo dada?
Tamasha la leo lilikuwa nzuri sana.
Umefurahia?
Nimefurahia kabisa na nimeponywa kabisa nafsi yangu
Moja kwa moja umepokea kilichokuleta hapa?
kabisa.
Wewe ni wa hapa hapa au nje ya kanisa la Adonai?
Mimi nahusika na group la Divine Worship.
Asante sana. Huyo ni mmojawapo wa mshiriki wa tamasha ile. Pia tunaendelea.
Sababu, Yesu sababu, Yesu sababu, Yesu sababu, Yesu sababu, Yesu sababu, Yesu sababu aliumbwa kitabu alipopigwa ghadhabu msalabani kwa sababu.